Rufio Mwakajila, ni Mkristo wa kanisa la Kilutheri Afrika Mashariki, Dayosisi ya Nyanda za Juu Kusini. Tunamshukuru Mungu kwamba ametupitisha, tumeenda kama binadamu kwamba tunaongozwa, tunatembea, sisi ni binadamu, tunaongozwa na binadamu wenzetu, ni wachungaji, lakini kulitokea sintofahamu ambazo zilikuwa zinapelekea mpasuko wa kanisa kwa muda mrefu sana. Ule mshikamano tuliotoka nao mwanzo wakati tunaanza ukawa umeondoka, tukawa tumepasuka. Lakini sosi kubwa ilikuwa ni ngazi za juu uongozi. Kwa hiyo ikaonekana kama kuna watu wa askofu, watu wa msaidizi wa askofu, kitu ambacho kilitengenezwa hakikuwa na sababu. Kikubwa sana ilionekana askofu hajawa kiongozi makini kama kiongozi ambaye sifa ya kiongozi ni kama regulator, ni kupoza mawimbi, ni kumaliza mambo, ni kushauri, ni mtuliza mawimbi kiujumla kiongozi. Lakini kumekuwa na kila wakati migongano ya hapa na pale isiyokuwa na sababu. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwamba sasa imefika mahali viongozi, mkuu wetu askofu mkuu ameliona hilo baada ya vikao vingi na mashauriano mengi, wakagundua tatizo ni lipi, wakaamua kuchukua hatua. Na tunamshukuru Mungu kwa sababu juhudi zilikuwa zinaendelea na mikakati ilikuwa inaendelea nje ya kanisa. Kilichokuwa kinatakiwa kutokea ilikuwa ni siku ya siku tunakuja kwenye ibada tunakuta maandishi yamebandikwa mengine hapo. Maana alikuwa anaendelea kuhangaika kwamba tena tutoke kwenye mwamvuli wa KKAM twende mwamvuli mwingine, kitu ambacho wengine hatukuwa nacho. Tulitoka KKKT tukasema tumefika KKAM, tumetua mizigo yote, tumefika tuko nyumbani, lakini wao wakaona hapatoshi, tunatakiwa tuhame tena. Kwa hiyo tukaona ni jambo ambalo halitatupendeza na ni kama kutudhalilisha pia, kwanza kuamua kwamba tutakuwa kuhama kila wakati. Tunamshukuru Mungu kwamba askofu mkuu ameliona hilo baada ya kuna kushauri na kusuluhisha, imeshindikana, akaamua basi akae pembeni. Kwa hiyo nashukuru, najua sasa hivi ni amani, tutatembea kwa amani. Kama ataanzisha au watasajili kanisa lao, watafanya kazi ya Mungu kwa amani, na sisi tutabaki na kazi ya Mungu kwa amani.
Majina naitwa Newa Kijabirwa, ni muumini wa parish ya Rwanda ambayo ni Cathedral KKAM. Yaani kwa kitendo ambacho kilikuwa kinaendelea kwa hapa, kwa sisi kama Wakristo kwa ujumla tumeumizwa sana sana, tena sio kidogo. Kwanza tulishangaa baba askofu kwa matendo yake anayoyafanya. Kama baba tunajua ni wengi wameweza kumfuata kisiri, kuweza kumuonya kwa matendo yanayoendelea, lakini yeye hilo lote alikuwa hata asikilizi. Sasa basi, bado hapa tulipofikia, amefika mchungaji wetu ambaye tulikuwa naye, amejiengua hapa badala ya kuja msaidizi wa askofu. Na huyo msaidizi wa askofu aliwekwa hapa kwa sababu walisema inabidi zigawanyike dayosisi mbili, iwepo ya Kyela iwepo ya Mbeya. Lakini hiyo wakawa wamegoma. Hiyo kugoma, mchungaji wetu akaondoka akaenda kuanzisha kanisa lake. Kuanzisha kanisa lake huko, bado yeye kama baba askofu mwenye mamlaka yote, mwenye kauli ya mwisho, ameshindwa kufika katika parishi hii na kushtuka kusema kwa nini huyu mchungaji ameondoka hapa, yuko kimya. Basi sisi kama waumini tunajua tu huyu mtu yuko pamoja na huyo mchungaji. Hawezi kama kiongozi ambaye anajiona kabisa yeye ni kiongozi akakaa kimya kwa jambo kama hili. Sisi kama Wakristo limetuletea mtafaruko na sintofahamu hii ya kutokea kama hivyo, ambayo hatukutegemea kama mchungaji Mwaka kuondoka na kuanza kanisa lake. Lakini kwa hapa tulipofikia leo tumefurahi kwa kufika sasa maamuzi ya kusema sasa yeye huyu askofu aliyokuwepo asimame. Ina maana hawezi kuiendesha kazi ya Bwana. Wameamua kutuletea kama viongozi wa juu, wameamua kutuletea askofu mpya kwa muda, simamie kwa muda.
Musa Kanyanyila. Kwa kweli tulikuwa tunachukizwa na vitu ambavyo vinaendelea hapa kanisani kwetu. Kulikuwa na vitu ambavyo tulikuwa hatuvipendi kiujumla kwa kweli. Lakini sasa hivi tunamshukuru Mungu kwa sababu yameshaisha. Tulikuwa na makundi mao kanisani, askofu wetu Mwaikali vitu alivyokuwa anatufanyia vilikuwa sio sahihi. Kwa Kwa hiyo tunamshukuru Mungu ameshaisha sasa hizi, tuendelee kumtafuta Mungu.
Umemzungumza Mwaikali. Mimi nikikumbuka wakati mnatoka na nguvu mlikotoka, Mwaikali ndiye alikuwa nguzo yenu na mlikuwa mnaamini kabisa mko naye kwa ajili ya kufuata naye. Leo inatoa tafsiri gani kwamba huyo huyo aliyekuja naye ndiye amekuja kuwageuka na kufanya vitu ambavyo sivyo?
Ndiyo katugeuka Mwaikali, na sisi wenyewe unajua tabia ya mtu huwezi kujua, si ndio? Sisi Mwaikali kwetu tumetoka naye KKT, hatukujua kama ana tabia kama hizo ambazo sasa hizi tunaziona, kamgeuka mwenzie, umeona? Kwa kifupi ndivyo tu.
Lakini mmeletewa mchungaji mpya ambaye ni askofu. Nini mapokeo yenu nyie kama waumini wa KKAM hasa nyanda za juu kusini?
Mchungaji tumempokea, tunampenda, tuko naye pamoja, tuendelee kufanya kazi ya Mungu.
Kuna watu wanawaza kwamba pengine mnaweza mkairudia kule mlikokuwa mmetokea. Labda hili unalihakikishaje kwa wenzio na unawaambia?
Ni ngumu, basi tungekuwa ni watu wa kurudi tungekuwa tumesharudi toka awali. Hatuwezi kurudi, tumesimama hapa. Wanaohangaika kwenda makanisa mengine, kuna huyo Mwaikali sijui ameenda kuanzisha kanisa lake. Kanisa gani sijui linaitwa huko. Yupo mchungaji alikuwepo hapa anaitwa mchungaji Mwapa, naye kahama pia na kundi lake kaenda kuanzisha kanisa lake lingine huko. Sisi tumesimama kama KKAM, hatuhami kwenda sehemu nyingine, tuko KKAM. Hatuwezi kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine.
Mimi naitwa Mchungaji John Sanga.
Ndio.
Kwa kweli katika mapito yetu toka tumepokea KKAM tulikuwa kwenye wakati mgumu sana. Sio kwa maana ya kwamba uongozi wa juu ulikuwa na matumizi mabaya ya madaraka yao, lakini ilionekana kuna watu waliowazingira kuwafanya washindwe kufanya kazi yao vizuri ya kanisa, na ndio iliyotupelekea hapa tulipofika kuonekana kanisa limefika tena kwenye mpasuko mwingine. Lakini hapa tulipofika naiona KKAM na kanisa lililo salama ambalo kweli watu watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Hili ndilo ninaloliona mimi.
Pengine kwa nini unaamini sasa kwamba baada ya hili kanisa litakuwa salama?
Nimeona wachungaji waliopo ni wachungaji wanaojitambua, wenye uchungu na kanisa, wenye uchungu na wito wao, kwamba wao wamechaguliwa kwa ajili ya kutumika.
Inatoa taswira gani kwa nyewe kama wachungaji na haya yanayotokea? Je, jamii watafsiri vipi?
Swala la wito ni la mtu mwenyewe, na ndio maana hata Yesu anatuambia katika neno lake, anasema mimi ndimi mchungaji mwema, mchungaji wa mshahara. Mbwa mwitu akija hukimbia, kwa sababu wale kondoo sio mali yao. Kwa hiyo Yesu ametuita kila mmoja kwa wito wake, na ndio maana hata huduma yetu hakuna anayeweza kuigiza kwa mwenzake, anafanya kulingana na wito. Wengine wameingia kama maslahi, lakini wengine tunamuona Mungu. Na ndio maana hata mateso tuliyokuwa tunayapitia tulikuwa tunamwangalia Mungu, hatukuangalia kufukuzwa kazi. Tulichokiangalia tumeitwa kwa ajili ya nini? Ndicho nilichokiona kwamba kila mchungaji ana wito wake, wengine wapo kwa ajili ya maslahi, na ndio na hayo migogoro tunayoiona.
Nini rai yako kwa waumini ambao unaongoza katika eneo lako, lakini pia na waumini wa kanisa la KKAM?
Ninatamani wasiwatumikie wanadamu, wamtumikie Mungu, wamtumikie Mungu.
Nikumbushe jina.
Tumevuka, tupo eneo hili ambalo tunajiona tuko salama. Sitamani tuone kuna mwingine anajitokeza kuona kwamba amekuja kwenye masilahi. Nataka tumtumikie Mungu katika roho.
Kinosisi Mwakasanga ni mchungaji wa kanisa la Kilutheri Afrika Mashariki, parishi ya Kisale. Kwa kweli tumepokea kwa masikitiko sana kwa ajili ya maamuzi ya baba zetu ambao wanatuongoza kiroho kuondoka kwenye uongozi wake kinyume na matakwa ya kanisa. Na hivyo ninawaasa sana wachungaji wenzangu ambao wanatumia mawazo yao na malengo yao na nia zao kupotosha Wakristo na kuwajengea makundi ya kuwagawa kwa kusingizia kuwasema wachungaji wengine ubaya.
Mfuate, mfuate.
Ndiyo sikitiko langu kubwa sana kwa wachungaji wanaosimamia madhabahu kuwa watu wa kwanza kushuhudia uongo, kuwasema wachungaji wao, kuwasema wachungaji wenzao, kuwasemea uongo, kuendelea kupanga vitu vya asili ambavyo hata Wakristo na wachungaji wenzao hawajui. Changamoto kubwa ya kuhama kanisa ni kama mikakati ambayo wao walianza muda mrefu.
Wakitubeza wachungaji wenzao, maana tulikuwa tumetenganishwa, ni kama kuku wa kienyeji na kuku wa kisasa. Viongozi walichukua dhamana ya uongozi wao kama fimbo ya kutuchapa viongozi wengine ambao tumesimama katika msimamo wa kuitunza katiba yetu na maongozo ya mapokeo ya kanisa letu la Kiluteri Afrika Mashariki.
Wewe umelipokeaje kama mchungaji hiki kwamba viongozi ambao wanaongoza na wamepewa jukumu la kuchunga kondoo mnaingia kwenye kuhitilafiana na kutofautiana, inatoa tafsiri gani kama mchungaji?
Inanisikitisha sana, lakini japo kwamba katika matengenezo ya kanisa kuna mambo mengi yanayotokea, labda hili ni kipimo cha kumjua nani mchungaji wa kweli, kwa sababu hata sasa tunashangaa viongozi kutokuwa na subira, kutokuwa na mawazo ya kutulia, kukaa, kufikiri zaidi, kutunza kondoo wa Mungu, tena waliotoka mahali fulani wakaja nao mahali pengine. Sasa leo wanakuwa wachovu wao wa safari walioianzisha. Nasikitika sana, kwa sababu ni kama tunaimba kijamaa, tunacheza kibepari. Tunachokishuhudia midomoni kama viongozi, matokeo yake sicho ambacho tunafanya, tunakifanya. Hiki kinanisikitisha sana, ila ninaomba tu Mungu asimame katika hili. Labda hii ni njia pekee ya kupembua kwa ni upi salama, ni upi si salama, kwa sababu ndani ya siku 4 watu wanatangaza kanisa kuwa wamesajili kanisa. Ni kanisa gani linalosajiliwa ndani ya siku 4? Na je, huo usajili umepangwa na watu wa aina gani? Wamewashirikisheje watu namna ya kutaka kusajili kanisa jingine? Ni mtu gani huyu kiongozi aongoze makanisa matatu ndani ya miaka 4 mitatu? Ni masikitiko kwa kweli. Tunachoomba, tunasema wachungaji tuwe na subira. Ni kweli tunapowafariji wengine wanapokutana na magumu, hata sisi mioyo yetu ibebe uzito wa kwanza kufariji hata wengine na kusimama na misimamo isiyokuwa inalegalega. Tuombe hata serikali pia ipate kutuchunguza vizuri, tufuatiliwe kwa wachungaji wanaochochea makundi yasiyokuwa na maana, kutengeneza vijana kwenda kuleta taharuki kwenye sharika, kuwafukuza watu. Mimi ni miongoni mwa niliofukuzwa. Nina kituo kile cha Kisale, lakini nimefukuzwa kwa kauli za mdomoni. Hawajanipa barua wala hawana udhibitisho wowote, lakini wametengeneza tu kikundi kilichoshawishika kwamba leo mseme mchungaji aondoke, sio mchungaji wetu, kwa sababu anamshabikia msaidizi wa askofu. Ni kitu ambacho kwa kweli kiutendaji sio kitu kizuri. Na serikali pia ninaiomba iwe inafuatilia mambo mengine ambayo wengine wanachukua jukumu. Mtu anaenda kukata kibao cha taasisi, taasisi ambayo ipo kwenye mfumo wa nini wa utawala na kisheria. Mtu anakata kibao ovyo kwa ridhaa yake tu, analeta taharuki kwa watu. Mtu aliyezoea kwamba hapa kuna kibao cha KKAM anakuta akipo, hawezi kujua moyo wa yule mtu ulijengekeje katika kila alichokuwa nakiona. Maana vibao miongoni mwa kuaminisha watu kwamba hapa kuna kazi takatifu inafanyika. Kwa jambo hili kwa kweli ni masikitiko, ila tunaendelea kuiomba serikali kuisogeza vizuri kwa namna ya kutunza amani katika nyakati za uchaguzi, ambao tunahitaji sana kila mmoja akae kwa utulivu ili nchi yetu iwe na amani. Ndicho ambacho naomba sana.
Leo askofu mkuu kiongozi wenu wa kitaifa ameleta mchungaji mwingine mpya katika eneo lenu, ndio mchungaji mmoja tu katika uchungaji wenu. Pengine nyewe kama waumini mnalipokeaje kupewa askofu mwingine ambaye ni mchungaji mpya katika eneo lenu?
Kuleta mchungaji mpya ni kama suluhu ya kanisa letu, kwa sababu huyu ambaye alikuwepo awali ameshindwa kulitunza kanisa. Kwa maana yake unapotokea mgogoro anashindwa kuutuliza, maana yake unaongezea ghasia. Kwa hiyo kuja mwingine kama mwangalizi anakuja kutuliza mioyo ya watu ambao walikuwa na mikengeuko. Kwa mfano, kulikuwa na harufu ya ushindani kati ya msaidizi wa askofu na askofu. Sasa hawa watu wanaweza kushindwa mahali pa kuelekea, kwamba tuelekee kwa nani? Huku kunaonekana kumekuwa hivi, huku kumeelekea hivi. Kwa hiyo amekuja huyu ili kusudi akusanye kondoo wake, awatunze pamoja ili safari yetu iendelee kwa amani. Na msaidizi wa askofu hakuwa askofu. Kwa hiyo kumsingizia msaidizi wa askofu si kigezo, kwa sababu yeye hakuwa na mamlaka ya askofu. Ndio maana ameletwa yule mwenye mamlaka tena aje alitunze kundi lake kwa ufanisi zaidi.